Jamani, nimesimama hapa si kutoa mawaidha, isipokuwa nasema mambo mawili mbele yenu. La kwanza, nimesimama hapa kuwasalimia, na nafikiri nimetanguliza salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawasalimia kwa sababu hatujaonana kipindi kirefu. Na la pili, nimesimama hapa kwa niaba ya wenzangu tuliokuweko gerezani kuwapa shukurani ndugu zetu katika imani kwa kutekeleza wajibu wenu wa kutufariji tulipokuwa kizuizini kwa muda wote, pia kutupunguzia machungu ya jela kwa kusapoti familia zetu huku nyuma. Tumeacha wazee, tumeacha wake, tumeacha watoto, na tulipoondoka tumeondoka hatukuachia chochote. Na wengine wetu wake zetu ni mama wa nyumbani, sio wafanyakazi, si wafanyakazi, si wafanyabiashara. Sasa kule kizuizini kuna vituko. Hawa jamaa waliotushikilia alafu hupita na kwenye familia zetu wakawaambia wale hawatoki tena, tafuta mume uolewe. Kwa hiyo kulikuwa kuna wenzetu wanakuja kudaiwa talaka gerezani. Bwana wewe nipe talaka yangu, nimechoka, nitaka hivi mpaka lini? Bibi fanya subira, haya mambo huenda yakaisha. Sitaki, nipe, nipe, nipe. Jamaa zikawatoka talaka wengine. Lakini hawa waliodaiwa talaka wamefanyiwa ungwana sana. Hawa wako kidini zaidi. Kuna wengine ndugu zetu kule mahabusu wanajua, wanaambiwa bwana, una habari ya mke wako kishaolewa, ana watoto wawili sasa hivi, ana watoto watatu sasa hivi, hajamwacha. Lakini bibi kachukua time yake kaolewa. Sasa ikiwa wewe ndugu yako uko naye gerezani kaja kudaiwa talaka, siku nayo ukiambiwa mke wako anakuja, sema na huyo anakuja na mie kunidai. Unaona? Ukisikia bwana watoto wa fulani wameharibika, wana magenge mabaya, wanavuta unga, wanavuta bangi, unasema na wangu sijui vipi. Ukisikia fulani bwana watoto wake hawataki kusoma, wako hivi wako hivi, mwisho wa mwaka yakitoka matokeo, ukisikia watoto wenzio wamefaulu, unasema sijui wangu mimi vipi. Sasa ukifikiria ya nje pamoja na yako mwenyewe ya ndani, jela inakuwa ngumu kweli kweli. Lakini tulikuwa tunafarijika, haya mengine yalikuwa mepesi, kwa sababu wakija wake zetu kule, ndugu jamaa, wanatupa wao subira, wanatupa maneno ya kuwataka tuwe na subira. Subiri mume wangu, hii ni mitihani ya Allah, itaisha na hivi. Mimi unanitaka nisubiri, wewe je unasubiri? Ah, sisi tunasubiri, hatuna matatizo. Mnaishije huko nyumbani? Ah, tunapata riziki zetu. Watoto wanaendeleaje? Ah, wanasoma, fulani kapasi, fulani kapasi. Kwa hiyo tunapata kidogo kupumua kwamba huku nje kuna ndugu zetu wanatuangalia, wale tulioacha wanatutegemea sisi, huku kuna watu wanawaangalia. Tulikuwa tunapata faraja sana kwa sababu ya ushirikiano baina yetu na nyinyi. Na tulikuwa tunaamini shida tulionayo sisi tunashare pamoja na nyinyi huku nje. Sisi hatukuwa na raha na nyinyi hamkuwa na raha. Tulifarijika sana kwa michango yenu ya hali na mali. Wenye kuandika wakaandika, mitandaoni wakatoa maneno. Tunasikia kwamba sijazoea mimi katika historia yangu waheshimiwa kupita misikitini kama hivi wakachanganyika na raia, viongozi wa nchi. Lakini alhamdulillah mara hii tumepata viongozi wazuri wanapita misikitini. Nadhani hata hapa nimeona kwenye gazeti wamepita hapa wazee, na kila wakipita humu mnawakumbusha kuna ndugu zetu, kuna mashehe wetu, kuna hivi. Kuna mmoja katika viongozi wa Afrika alisema hakuna sikio lisilosikia maneno ya wengi, hasa wakisema kwa sauti moja. Yaani watu wengi wanaongea hilo hilo na wewe mtu mmoja lazima utasikia. Kwa hiyo juhudi zenu zimepelekea Allah kasikia dua zenu, na juhudi mlizofanya zimethaminiwa mpaka leo tuko nanyi mbele yenu hapa. Kwa hiyo tukasema si ungwana